Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye taarifa nyingine leo kutokea Arusha ni kwamba kamanda wa polisi Arusha ametangaza kumfukuza kazi askari wa kikosi cha kutuliza ghasia wa FFU ambaye ameingia kwenye tuhuma za ubakaji, tena amembaka mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya wasichana Korogwe. Askari huyo atapandishwa mahakamani muda wowote kuanzia sasa. Countdown ya Amplifier imempata msichana ambaye alibakwa na anaeleza jinsi, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilivyokuwa.
Nimefika hapa Arusha mnamo kama saa 1 kasoro hivi. Nikasema nipumzike hapa kituoni ili nifanye booking ya kwa ajili ya kesho safari ya kuelekea Tanga shule. Basi nimekaa nikaenda kufanya booking. Kakaangu wa Arusha akaniambia Mishi, nije nikuijie. Nikaambia hapana Karama, naenda kwa wakina Rehema ambao ni kama ndugu zetu, alikuwa classmate wangu na huwa nafikia kwao huku kwa Morombo. Akaniambia umeijiwa na nani? Nikaambia hapana, naenda mwenyewe. Basi nimefika, nilivyofanya booking, nimemaliza booking ya Capricorn kwa ajili ya safari ya kesho yake kwenda Tanga. Nimemaliza kufanya booking ndo nikaenda kupanda gari za kwa Morombo ili nilale kwa ajili ya safari ya kesho yake ambayo ilikuwa ni tarehe 17 Jumapili. Nimefika pale kwa Morombo nikawapigia wenyeji wangu akina Rehema simu, simu ikawa inaita. Baadaye nikasema mimi hapa nimeshafika tangu mwaka juzi, lakini kama na kumbukumbu ya sehemu ninakofikia, kwa hiyo nijaribu kwenda tu mwenyewe ili hata kama hawajapokea simu labda watakuwa mbali na simu. Unaona? Basi nikajaribu kutoka pale kwa Morombo stendi nielekee huko nyumbani. Ila nilipofika kwa mbele nikaona mazingira tofauti na yale niliyoyazoea. Nilivyoona mazingira tofauti na yale niliyoyazoea nikaamua kurudi. Nilikuwa na mfuko tu ambao una nguo za kubadilisha na vitu vidogo vidogo, saa, simu na vyakula ambavyo mimi nitoka navyo safari kama juice, keki hivyo na crisps ambavyo vilikuwa viko pale. Baadaye nilivyorudi kuna kaka mmoja ambaye alikuwa nyuma yangu kutoka sehemu ile niliokuwa naenda. Akaniambia, dada, mbona unarudi? Nikaambia kaka, naona sehemu ninayoenda nimepotea kidogo. Akasema, dada, sema ile tunawapigia wale wadada ambao mimi ninapofikia. Yule kaka akasema simu inaita tu haipokelewi. Ina maana watakuwa mbali na eneo la tukio. Basi wamekuwa mbali na eneo la tukio. Yule kaka ile kabla tu hajaondoka akasema, dada, msaada wangu ndo huo. Akatokea askari ambapo alitupiga biti wote wawili, wewe unamfahamu huyu, wewe unamfahamu huyu? Kaambia mimi simfahamu, ila amejitolea kunisaidia simu. Akaanza kumzingua sasa yule mkaka. Akamshika mkono, wewe sijui ni nini, nyie ndio vibaka. Unaona? Yule ni kama kwenye saa 2 kasoro kasoro hivi.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Unaona? Basi yule kaka akajaribu kujitetea, yule kaka hakutaka kumuelewa yule askari. Unaona? Na niligundua askari baada ya kutoa kitambulisho, unanijua mimi? Yule kaka akasema, kaka samahani, mimi natoka kwenye kazi zangu, kazi za ujenzi, ndo narudi nyumbani kwangu. Unaona? Lakini huyu dada nimetokea kumsaidia. Nikamwambia samahani kaka, mimi ndo nimemtafutia matatizo kwa sababu mimi ndo nimemwomba anifanyeje, anisaidie simu. Unaona? Basi baadaye yule askari akasema potea. Kwa hiyo yule kaka akaona amepona sasa. Kwa hiyo asiingie mikononi mwa nani? Mwa yule jamaa, yule askari. Baada ya hapo tukawa sasa tunaenda, yule askari ananiambia huko mikononi salama, tuongoze. Twende maeneo ambapo kwa mbele kuna kituo cha Field Force kwa Morombo. Lakini wakati huo kwa kuna sehemu kuna giza giza, afu hilo eneo kuna uwanja mkubwa, afu kwa mbele ndo kuna kituo. Basi mimi nikasema haya, ila tunaenda njiani, huyo mkaka wanamuita Osama, huyo askari akawa anaongea na watu tu tofauti tofauti. Kama group la kwanza likapita, kulikuwa kuna wadada na wakaka. Group la kwanza. Group la pili pia akaongea nao, nikasema huyu askari ni nani? Mwenyeji.
Kwa hiyo nitakuwa sijazurika sana, kumbe atakuwa ni mwenyeji. Unaona? Basi baadaye yule mkaka alivyoondoka nikabaki mimi na yeye na yule askari. Nikaambia, akaniuliza unaniamini? Nikaambia sikuamini. Kwa sababu mimi sikuamini, mimi kwanza ni mgeni, kwa hiyo sikuamini. Akatoa kitambulisho chake cha kazini. Nikaona picha, nikamwangalia na yeye, japo kulikuwa kuna giza lakini niliweza kumtambua, akanimulikia. Baada ya kwenye kile kitambulisho kuangalia, akanigeuzia kwa nyuma hivi, kuna nembo ambayo kama ina mwenge fulani hivi. Ile nembo imeandikwa polisi. Huku kwa mbele alivyonifunulia ni kama vile kijitabu kidogo hicho kitambulisho. Kunifunulia hivi ndio jina limeandikwa Rafael sijui nani, ila nilikariri jina tu la kwanza. Unaona? Basi baada ya hapo mimi si alijua labda sijamfuatilia, ila mimi niliangalia picha, nikaangalia na kitambulisho, nikasema basi nitakuwa sehemu salama sababu yeye ni nani? Askari. Tumeenda, tumeenda. Akawa ananipeleka ananiambia tangulia tembea huku. Akawa ananipeleka ananiambia tangulia tembea huku. Sasa tunaingia kwenye ule uwanja wa kwa Morombo. Nikamwambia kaka saizi ni usiku, giza sasa limeingia. Nikamwambia kaka saizi ni usiku, unaona? Alafu tunapita huku, mimi sijazoea kupita sehemu yenye giza hivi. Alafu saizi ni usiku, tunaweza tukagongwa na nini? Hata na nyoka, unaona? Akasema pita, mimi ndo mwenyeji, we ni mgeni, unaona? Hapo katikati kuna njia ambayo inatokea hapo kwa mbele Field Force polisi. Nikamfuatisha kweli, ila katika kutembea sasa tukawa tunaacha usawa wa barabara huko. Tukawa tunaingia ndani sasa kwenye ule uwanja. Unaona? Basi tumeenda tumeingia ndani, tukafika katikati ambapo watu kupiga sauti huko barabarani hawasikii na sehemu zingine hawasikii. Na hatukuwa tumekaribia ile Field Force yenyewe sehemu ambayo ya polisi. Basi alivyofika tu akanipiga ngwala. Akaniambia sehemu yenyewe ndio hii hapa na unifatishe. Vua nguo, nikambishi. Nikaminyana naye sana. Akaanza kunipiga, akanipiga mpaka akanizidia nguvu. Akawa akanikandamiza kifuani, yeye ana mwili. Akanikandamiza kifuani, nikawa napiga kelele, akasema funga mdomo, sitaki kupiga kelele. Akanipiga ngumi hapa kama mnavyoona mdomo wangu. Akanipiga nikawa sijiwezi sasa. Kanikalia kifuani na kema tu sauti haitoki. Basi akanifanya vya kunifanya yeye mwenyewe mpaka hapo nikawa nimezidiwa nguvu. Yaani kuanzia saa 2 nikazilai, nimeshtuka, nikajaribu kuvunga kama nimefanyaje, nimezilai mara ya pili. Nikamuona ameniacha pale, akawa sana nisearch vile vitu kwa sababu mimi nilikuwa huwa napenda kutembea na vitambulisho vyangu. Nilikuwa na vya benki viwili, vya Postal Bank na NMB, cha shule, cha Olevo na cha advance shule ninayosoma, ambapo nasoma Korogwe Girls. Na kitambulisho cha uraia cha kupiga kura nilikuwa navyo, na kitambulisho cha huduma ya tiba TIKA ambayo tulikata shule pia nilikuwa navyo vyote. Kwa hiyo akanisearch vile vitambulisho akaviacha. Nilikuwa na hela ambayo mama alinipa, nilipewa nyumbani kama 220,000 hivi, nikatoa nauli ambayo ni ya kuja huku Arusha kama 35,000. Alafu nikatoa hela, si nilikuwa nishafanya booking, nikatoa hela kama 16,000 hivi 500, ambao ndo nilikuwa nimefanya booking ya Capricorn kwa ajili ya safari ya kesho yake. Unaona, ikawa imebaki kama 170,000 hivi ambao ndo ilikuwepo. Basi akabeba, akabeba, akanisearch, akabeba. Sasa alivyonimulika akaniona kama vile nimerudi nafahamu, akanirudi tena. Akaendelea kunibaka. Kwa sababu ule muda mpaka nimepigwa baridi nimepata fahamu ilikuwa ni kama saa 8 hivi.
Usiku kuanzia saa 2
Kuanzia saa 2 ilikuwa kama saa 8 hivi usiku. Na alinipiga sana sasa baada ya hapo alinifuata, aliniambia nimnyonye huku kwenye sehemu za siri. Mimi nikamng'ata. Baada ya kumnyonya nikasema huyu ngoja ngoja nimkomeshe, na mimi nikamng'ata. Nikamng'ata mpaka nikahisi damu kabisa, yani zinatoka.
sehemu za siri.
Basi yes, ndo hapo akazidi kuniongezea kipigo, akaniambia nimemfanya hanithi hata zaa. Kwa hiyo akanikandamiza hapa, akasema na wewe nakutoa uzazi. Kanikandamiza sana hapa tumboni hapa. Kanikandamiza, akajaribu kuingiza mikono huku kwa sababu njia ni ndogo, Ikashindikana, akawa tu ananichoma choma na vidole huku maumivu niliokuwa nasikia Mungu mwenyewe anajua. Basi akawa amenipiga sana, amenipiga sana, akasema sikuamini tena wewe, yani mimi sikuamini wewe ni muuaji, wewe umening'ata hivi. Akawa ananipiga. Basi mwisho wa siku kanipiga, nikazilai tena. Nilivyozinduka nikawa nimepigwa baridi, nimepigwa sana baridi, ndo nikazinduka, nikawa najikokota sasa. Baada ya yeye kuchukua kila kitu kaondoka. Nikajikokota pale, nikaenda sasa karibu na ile sheli, karibu na ule uwanja. Nikafika pale nikakuta walinzi, walinzi wakawa hawaniamini, wanasema ni vibaka vibaka, kwa sababu wanasema kwa Mrombo kuna vibaka vibaka wengi, unaona. Nikaambia hapana, mlinzi naomba unisaidie. Na wakati huo pale sheli kulikuwa kuna wadada wanafanya usafi. Nikaambia dada, njoni mnisaidie. Nikaonyesha sasa vile vitambulisho, ndo akaniamini. Walivyoniamini ndo akanionea huruma. Nikaambia nahitaji msaada wenu dada. Sasa tukusaidia nini? Nikaambia nahitaji nipige simu nyumbani usiku huu. Arusha wanajua nimefika salama, lakini hawajui tukio lililonitokea. Unaona? Basi nimeenda pale, nimefika nikampigia baba simu, baba akapokea. Nikaambia baba nimeumia, na mama naye nikaongea naye, nimeongea naye mama ndo baadaye kesho yake akaanza safari, akapanda alfajiri, sababu ilikuwa ni saa 8 ile alfajiri, mama akapanda safari, ambaye ndo huyo hapa mama yangu kapanda safari, ndo kaingia jana jioni.